Diarra kusema kwamba kiwango kinashuka sio kweli. Yeah. Yuko vizuri kipa, hana shida. Kwa nini watu waseme kiwango kinashuka?
Kwamba anaruhusu mechi mbili mfululizo akaruhusu goli.
Alafu ukiangalia ile goli la juzi ile ule upande kwanza, unajua jua ni kali, alafu jua lilikuwa linapiga huku. Hata ungekuwa wewe. Lakini ilikuwa ni haki yao kupata goli. Yeah.
Okay, kesho tuna mechi na Black Stars, Singida Black Stars. Watu wanasema kwamba Black Stars ni tawi la Yanga. Hii imekaaje upande wako hii?
Hivi ile ingekuwa tawi la Yanga ungekuwa wanatokazia. Wewe unaonaga mechi za Yanga na Black Stars Singida?
Mara ya mwisho kuna kabla ya hapo nyuma nyuma hapo mlimpiga 5 hivi.
Kufungwa 5 kwani kwa hiyo Simba nao ni tawi letu.
Sijajua sasa. Waulize mashabiki.
KMC ni tawi letu. Maana KMC kala 5, kala 6, Simba kala 6, kala 5 sijui na JKT alikula 5, sijui na 5 amekula kibao yani. Karibia timu zote ligi kuu zimekula 5. Sasa utasema hayo ni matawi yetu?
Ni mashabiki wana mawazo ya mashabiki wanadai kwamba ni
Sema hayo ni mawazo ya mashabiki wa makolo. Hawanaga akili wale. Siraga ishasemaga wale alishawaita mbumbumbu. Yeah.
Okay. Kesho tunaenda kwenye mechi ya Black Stars.
Mechi ya kesho itakuwa ngumu kidogo, lakini tutapata ushindi. Yaani mbili kuendelea. Pamoja na kwamba Singida Black Stars wana wachezaji wengi maingizo mapya, lakini hawana namna, tutawakalisha tu. Kukalishwa kupo pale pale.
Kwenye pita pita zangu na tetesi nimezisikia kwamba Ally Kamwe kaitwa kwenye kamati ya nidhamu. Je, ni kweli?
Hii bana ni kweli. Lakini hawa watu wa mpira, viongozi wa mpira, kwenye hii kamati yao ya nidhamu hii ni kamati ya ovyo sana. Ojore bwana ana mafanikio makubwa sana Ally Kamwe. Ally Kamwe huwezi kumfananisha na msemaji wa kilabu chochote hii Tanzania hii na Afrika Mashariki, yani kiujumla. Na ndio maana watu ukaona CAF wenyewe, unajua CAF wenye akili zao wamemwalika msemaji kutoka Yanga kwenda kupanga draw kwa ya. Wewe mwenyewe si umeona?